Coutinho, tumetazama mchezo pale pamoja. Watu wanazungumza pressure, pressure. Yaani kama ndo inawagharimu.
Na pressure bahati mbaya ina consistency. Unajua Alex, kama unavyosemaga Edgar kwenye soka consistency, eh?
Ndio.
Bahati mbaya pressure nayo ina consistency. Na consistency yake Alex ni nini? Ni kwamba mwendelezo wa pressure huwa upo kutokana na namna matokeo yako yaliyopita yanavyokuwa. Unavyoshinda ndivyo ambavyo unaingia na confidence kwenye mchezo unaofuata. Unavyo struggle ndivyo ambavyo wapinzani wakija kwenye mchezo unaofuata wanakuwa kama wamepata marking scheme ya maswali yote ambayo wanakuwa wamepata majibu ya maswali ambayo yote unaenda kuwapatia.
Majibu hapo mpata majibu.
Kwa hiyo ndicho ambacho Simba wanakutana nacho, na bahati mbaya Edgar ni kwamba hauwezi kuepuka Alex, sawa, kwamba kwa sasa hivi Simba wachezaji waliokuwa benchi msimu uliopita kikosini sasa hivi wanaonekana ni kama usajili mpya, na wachezaji waliosajiliwa pia nao wanaonekana kama wapya vile vile.
Wapya vile vile.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo Simba wanakutana nayo, kwa sababu unaongelea kwa mfano leo tunaona tunamsifia Ibrahim Ajibu, lakini ukihesabu mechi alizocheza msimu uliopita ni mechi chache sana.
Ni chache chache sana.
Umeona? Kennedy Juma ndio alicheza baadhi ya michezo ambayo ilikuwa ya hususan CAF Champions League, lakini bado hakuwa regular. Unamwangalia leo Mkude karejea na mechi iliyopita kacheza, lakini hakuwa regular. Kwa hiyo unaanza kutengeneza combination mpya ambazo lazima sasa, na bahati mbaya kwenye combination za ndani ya uwanja Alex zinakuwa zina maeneo matatu, kuanzia eneo kwanza defense, then eneo lako la kiungo, then eneo la ushambuliaji. Ukiangalia leo Simba amecheza na viungo wawili tu. Ukiangalia kwa picha kubwa ni wanajaribu kutafuta mchezaji wao bora ni Rally Bwalya.
Rari.
Kwa hiyo wanajaribu kutafuta namna gani ya kuweza kumtumia katika ubora zaidi. Ndicho ambacho wanakutana nacho, lakini pressure lazima endelee kuipata kutokana na namna ambavyo timu pinzani zinakuja zikiamini Simba ya msimu huu sio bora kama ya msimu uliopita. Na kuna kitu nilikuwa nakisema pale Alex wakati kabla hata goli halijafungwa. Kama uliangalia body language kabla ya foul ya Ibrahim Ajibu, kuna mpira ulianzishwa na Manula ikiwa dakika ya 94 ile. Yaani unamuona kabisa Kennedy Juma ni kama ametupa mkono hivi, ameinama, wachezaji mabeki wote wameangalia chini, washakata tamaa.
Shakata tamaa.
Kwa hiyo ndicho ambacho kipo kwenye mioyo yao kwamba hii ni nini? Yaani kuna ile swali, yani inakuwaje, hii ni nini? Na bahati mbaya hilo swali sio kwa mchezaji tu, hata kwenye maisha ya kawaida. Pindi ambapo kazi zako haziendi vile ambavyo unavyotaka, hilo swali likisha kuingia tu akilini ndio haiwezi kufanikiwa sasa.
Haziendi sawa sawa.
Kwa hiyo ndicho ambacho Simba wanachokutana nacho ni swala la kisaikolojia, lakini iwapo kama watapata ushindi mara moja, mbili, tatu, naamini wanaweza kwenda sehemu fulani, lakini nadhani pia kocha inabidi kwa namna moja ama nyingine aanze sasa kutizama wachezaji gani ambao wanaweza kuwa wako familiarity, yani kwamba wanaelewana hata kwa uchache ili waweze kuanza kwenda pamoja. Lakini kingine, mimi kuna swali kubwa huwa najiuliza, kwa nini Kagere huwa haanzi?
Unajua hiyo nayo. Sijui kuna nyakati mimi naona kumchezesha Boko na Kagere kwa wakati, yani wote ukiwatumia pamoja naona ni matumizi mabaya.
Yani ndio unajua kocha anaweza kukwambia
Yani wote kama wana sifa zinazofanana.
kwa
Sasa option nani bora zaidi uwe naye kwa dakika nyingi zaidi kuliko zile nyingine
msimu uliopita Didier
bila kuzunguka. Yani kuwatumia Boko na Kagere wote karibu kwa namna yao uchezaji unafanana. Mtihani unakuwa nao mwalimu ni nani unatakiwa kuwa naye kwa dakika nyingi zaidi kuliko mwingine.
Mimi I would prefer Kagere.
Hawafanani pase, lakini
Ningelipenda Kagere kwa setup ya timu ya Simba. Kama unakuwa na viungo wengi, sawa, unahitaji pocha katika box.
kwa sasa hivi walivyo.
Uhitaji mtu mwenye mambo mengi.
Uhitaji mtu mwenye mambo mengi kwa sababu mchezaji huyo huyo anatokea bench twice, anakupa matokeo. Why not? Mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mimi nilikuwepo pale Jamhuri, anatokea bench anafunga goli la ushindi. Mechi ya leo anatokea bench anakupa goli la ushindi. Na ndio maana mimi nimediriki kusema inawezekana watu wanamsifu sana Fiston Mayele, lakini anapaswa kujifunza kwa Meddie Kagere kabisa. Fiston Mayele kaanza mechi 4 za Yanga, ambaye anatajwa kama ni mchezaji bora au mshambuliaji bora kwa sasa. Lakini angalia mchezaji ambaye amekuwa mfungaji bora mara mbili katika season. Umeona? Ndicho ambacho ana prove kwamba nipe nafasi nikuonyeshe mwalimu. Na ambacho nimekipenda mimi ni risk ambayo ameichukua mwalimu Itimana, kwamba kuna wakati unaweza ukarithi kikosi kizuri lakini kisikupe matokeo. Kwa nini usiriski? Ukafanya leo Ajibu hajacheza, tunajua mechi nyingi sana, leo kampa nafasi, ndio amekuwa sehemu ya Simba kupata matokeo. Amekuwa build up ya goli la Simba ya leo, wakati watu wanaamini angepiga cross, Anamwangalia Shabalala ambaye Shabalala tayari kwa shatazama Medi yuko wapi na niko kwenye box.
Goli.
Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine uhitaji sana kusema uwe na mchezaji ambaye anacheza mechi nyingi lakini akuofi kile ambacho anakitaka. Kwa nini usimpe Meddie Kagere nafasi?
Na kujibu swali lako Luambano kwamba kama katika washambuliaji wa Simba waliopo nao, kama setup yako inakuruhusu kuwa na Kope Mugalu na ukafunga magoli mengi, well and good, yani inakuruhusu. Lakini kama setup yako ndio hii ambayo wanao Simba sasa hivi, ambayo upate magoli, basi una namna. Unahitaji mchezaji ambaye priority yake ya kwanza ni kufunga magoli, kwa sababu ndiyo Kope anafunga, lakini kwa picha kubwa ya makocha wengi, hususan alipokuwa anamtumia Gomez, hususan wakati Miquissone na Chama wapo, ilikuwa ni kwamba zuia mabeki wakati wawili, kwa sababu una uwezo huo, ili hawa Chama na Miquissone wawe huru, waweze kuwa na madhara zaidi.
Ni kufunga. Mimi na option ya kupata magoli mengine. Na Miquissone wawe huru kuingia kwenye box. Yes.
Ndio ilikuwa concept nyepesi tu.
Yes. Yes. Kabisa.
Ndio ilikuwa kazi ya Mugalu.
Ilikuwa kazi ya Mugalu.
Ilikuwa kazi ya Mugalu, pamoja na kwamba anafunga,
Kwa kazi ya Mugalu. Tuwazuie hawa au wengine waingie kwenye box, na ndio maana distribution ya magoli ya Simba kwa msimu miwili chini ya Gomez ilikuwa ni wide kwa wachezaji wengi.
ilikuwa kwa wachezaji wengi.
Atafunga Chama, atafunga Miquissone, kwa sababu Mugalu jukumu alilopewa ni kuwahodi wale mabeki. Wakiwa na mtazamo wao yeye, basi wengine wanaingia kwenye setup ya timu na kufunga magoli.
Na hiyo iko na Alex iko duniani kote. Ukimchukua Firmino kampeleka Manchester acheze,
Itakuwa ngumu.
atakuwa ngumu, lakini Liverpool anacheza kwa sababu Salah na Mane na Jota wanafunga sana, na yeye ndio sababu ya wao kuwa huru kwa kiwango hicho.
Wanafunga sana.